Lakini nataka nikwambie siku hiyo ambayo inakuja, yule ambaye anatumika na mazingaombwe atatoa hesabu, maana amekuwa akiwadanganya watu, akiwadanganya watakatifu ya Bwana ya kwamba anafanya miujiza ambayo ni ya kiroho, lakini ndani yake kumbe si ya kiroho. Nataka nikwambie, simama katika kweli ya Mungu, ukimtazama Yesu aliye hai, ukimuinua katika ulimwengu wa roho, ukisimama katika roho na kweli, ukaanza kuhubiri injili ya kweli, hata kama watu hawaji kwa wingi kwa haraka, wewe endelea kunena habari njema ili watu wapate kuona jinsi Bwana alivyo mwema, jinsi Bwana anavyowatakasa watu na kuwafungua katika roho na kweli. Usianze kupata shida hata unapowashuhudia watu hawataki kuokoka. Wewe endelea, maana wakuu wa giza au mkuu wa giza amewashikilia ili apate kuwatesa na kuwaangamiza. Lakini usiogope, endelea kuwashuhudia iliyo kweli ya Mungu. Iko wakati utafikia mahali huyo mtu atatambua, atakapofika kwenye kibano atasema, asee, mimi ninakuja sasa, ninaamua kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu tayari amefika hatua ya kupokea ile neema, ile neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Usiogope. Ni mapito gani ambayo unayapitia? Ni mapito gani ambayo unayapitia? Wakati mwingine unajikuta huna fedha, wakati mwingine unajikuta huna kazi. Nataka nikwambie usije karibunika ukaingia katika kazi ambazo hazipendezi, ambazo hazina ushuhuda, ukaanza kuuza. Wakati mwingine unauza biashara ambazo ni haramu, ambazo hazipendezi, ukaanza kukimbizana na maaskari. Ni mbaya mno. Ni afadhali hakika ufe kwa njaa, lakini umemtumaini Mungu, umesimama na Mungu. Lakini nataka nikwambie, yeyote anayemtegemea Mungu hawezi kufa na njaa, hakika hawezi kufa na njaa. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Kwake.